Naam, ni kutokea katika hospitali ya Ocean Road Dar es Salaam siku ya leo ambapo timu ya Jua Kali imeungana na wadau mbalimbali wakiwemo wasanii ambao wanaigiza katika tamthilia ya Jua Kali kwa ajili ya kuweza kufanya kitu kuhusiana na wagonjwa wa kansa. Na katika siku ya leo kuna baadhi ya wadau, wasanii na watu wengine, lakini Manara ni miongoni mwao ambao wamefika akiwa amemsindikiza mke wake Naira ambaye ni mwigizaji wa Jua Kali, lakini pia msanii Harmonize naye amepata nafasi ya kufika mahali hapa naye kwa ajili ya kuweza kumsapoti Lamata na kuwaunga mkono Jua Kali. Kizuri ambacho nimekipenda ni kumuona Manara na Harmonize wakizungumza kwa pamoja. Wengi walihisi hao wana tofauti kutokana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea, ukaribu wa Manara na Diamond, lakini kuto kumshuhudia Harmonize kwenye matukio mengi ya Manara. Hebu karibu kwa ajili ya kusikia machache, kwa sababu mimi niko hapa tayari kwa ajili ya kuwahoji wao na wewe upate kitu. Naitwa Vidox.
Umewasha receiver?
Hongera sana brother, nashukuru sana kwa kuunga mkono jamaa jambo letu. Basi mimi nadhani naweza
Shika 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 mic.
Hii hapa hii.
Nyingine bana.
Tusikie kidogo tu.
kidogo wape neno dogo wape na mimi nitapiga.
Sawa.
Ngoja nivae t-shirt, bana, ngoja nivae t-shirt.
Ngoja vale t-shirt yake, mpeni t-shirt.
Sawa, wakati anavaa tu Manara kwa neno dogo. Hii leo umekuja kwa niaba ya kumsindikiza mama kwa sababu ipo katika familia ya Lamata.
Lakini nimekuja kwa sababu ya kumsindikiza mke wangu ambaye timu yake ya Jua Kali imekuja kutoa misaada hapa. Kwa hiyo Lamata alinipigia nikasema basi nitakuja kusupport, na nimeona na mimi changamoto ambazo Ocean Road wanazo. Kwa hiyo kwanza Jumatano tumeshaomba kibali, siku ya Valentine tutakuja hapa kula nao chakula wagonjwa, kuwaletea zawadi mbili tatu, na naomba na nyinyi mje kutunga mkono. Wapenda nao ni pamoja na wagonjwa, wagonjwa inabidi tuwafariji. Lakini namuona mdogo wangu hapa Hamo, naye nitamuomba nisindikize Jumatano mzee, kama utakuwepo mjini, tuje kula chakula cha mchana na wagonjwa hawa. Wanahitaji sana faraja. Katika watu wanaohitaji faraja, katika watu wanaohitaji support ni wagonjwa. Alafu ugonjwa unajua hauna mmoja. Unaweza ukaniona leo mimi mzima, ukamwona Hamo hapa mzima, ukajiona wewe mzima, kesho na kesho kutwa ukawa hapa. Kwa hiyo lazima kitu kikubwa tunachohitaji ni support yetu.
Safi. Nimefurahi kukuona na Harmonize. Wengi wamekuwa wamuone Harmonize kwenye matukio yako wakajua labda wewe na Harmonize hamna ukaribu huo.
Huyu mdogo wangu sana. Yaani mdogo wangu sana, kutoonekana au kuonekana haijalishi, lakini mimi naye haijawahi kukwazana. Haijawahi hata kwa bahati mbaya, yani hata ile kwani kwa sababu sisi ni ndugu, unajua wote tuko katika nchi yetu, wote sio Tanzania, tunapendana, tunacharurana na mdogo wangu na namsupport.
Na haitakuja kutokea inshallah, ongea.
Yeye anajua na mimi ananisupport. Yes, toka day one.
Brother Haji, unahisi kwa nini watu walikuwa wanadhani nyinyi wawili mlikuwa mko na utofauti?
Kwa sababu mimi rafiki yangu Diamond, kwa hiyo wakati mwingine ndio hiyo sababu, lakini hatuna ugomvi wote mimi na huyu. Kwa sababu hata na huyu akikutana na Diamond sio kwamba haongei.
Asa wewe Diamond rafiki yako, mimi ni kaka yangu. He's my brother.
Wewe huyu kaka yake, kwa hiyo sisi wote
Ah, mimi sija kufanya interview bana.
Okay. Sawa. Hey, ulikuwa unamalizaje kwenye hili kwa kuliweka sawa kwa wote ambao walikuwa na fikra tofauti, na leo bahati nzuri tumewaona mko pamoja hapa na umemuomba Jumatano aje akusapoti kwenye kutoa kitu.
Tunahubiri upendo tu.
sisi tunahubiri.
Wasiamini kile wanachokiona kwenye social media. Sisi ni watu ambao tunajitambua, watu wazima. That's why we're here to support our sister Lamata. Ah, mimi sikuja kufanya interview bana.
Ngoja basi, ngoja.
Wakati anavaa tuendelee kwako aje malizia.
Kwa hiyo hakuna. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hasa nyinyi vijana, yani rithini marafiki wa marafiki zenu. Rithini marafiki wa marafiki zenu. Kwa sababu kuna mtu mimi nikawa naelewana naye, rafiki yangu aelewane naye. Haijalishi yule lazima awe adui yake. Kwa hiyo that's it. Mimi si
Kwa lugha rahisi, adui wa rafiki yake Haji sio adui yako.
kabisa na haitatokea.
Mimi baba yangu, kuna baba yangu mzazi, kuna watu katika maisha yao kutoka ujana lazima ametofautiana nao. Huwezi kuamini mimi watu wangu wa karibu sana. Baba yangu namzungumzia. Kwa hiyo mimi kwangu si shiriki.
Sawa. Jumatano umejipanga utakuja na mama peke yake ama kuna namna nyingine unahitaji timu?
Na Manara TV, nitakuja na timu yangu ya Manara TV wote na familia zetu zote mbili, lakini kama ilivyomuomba mdogo wangu hapa, njoo tuwape upendo
Okay.
Kabisa.
watu wetu, au sio? Brother, take care, thanks a lot.
Brother, unapambana sana, Mungu akubariki sana brother.
Na waachia hapa.
Appreciate.
Mmakonde wa kwanza super, huyu ndo Makonde super. Ngoja nitoke.
Okay, sawa.
Ah, mimi sina cha kuongea.
Naomba.
Kuhusu Lamata kumsupport.
Lamata dada yangu.